Na Kirukanjia amekuja ako na zile nguo za kina dada za ndani hizi za juu peke yake. Halafu wale wakamaliza, walipomaliza kuongea na nini, pasta akaja akashughulika na shughuli zake. Saa 3 akaenda kulala, ameshakula anaenda kulala. Pasta amelala hapa juu, Kirukanjia yuko hapa chini. Halafu saa 12 wazee wakaja tena wenyewe, maana wanajua kile wamefanya. Wakaja alfajiri na mapema, na wakaja sasa sio tu wazee, amechukua hata na dikoni wengine wawili ili waweze kuwa mashahidi. Lakini dikoni hawajui kile walisema kuna jambo tunaenda kushauriana na pasta. Kufika wanabisha ngongongo, bisha ngongongo. Pasta akatoka anaenda kufungua. Kirukanjia alikuwa amepangiwa, tukibisha na wewe utoke ukafungue. Pasta alikuja akienda kufungua, kuangalia nyuma yake, Kirukanjia yuko hapa na ako na nguo nusu, anatokea. Pasta anamuuliza wewe ni nani? Na wazee wanabisha, akafungua. Wazee kuingia wakasema, haya pasta, hujatuambia ulioa. Na yeye pasta anang'ang'ana kumuuliza wewe ni nani? Kaambia usijifanye. Unamuuliza wewe ni nani? Si mmetoka kwa nyumba wote wawili? Halafu wakaitana wote, wakaitana. Kwa ufupi, pasta hangepona mbele yao. Halafu field ikaletwa, viongozi, commission nini. Kirukanjia alishalipwa na ameenda, na wote ni mashahidi wa kanisa. Pasta akafutwa kazi na hiyo ikaisha. Na uzuri, maana alisomea Biblia peke yake, hakuwa amesomea kitu kingine. Alirudi kwao. Pasta akakaa kabla hajaoa. Baadaye alifanikiwa kuoa, amefutwa. Sasa akawa anachoma mkaa, inaitwa mkaa ama makaa. Aliendelea kuchoma mkaa kwa muda. Watu wa Mungu wakafurahi, wamemumaliza. Wakaendelea kuchoma mkaa. Baada ya miaka 7, mkakati wa injili ukapelekwa katika kijiji hicho cha Kirukanjia. Kirukanjia alishaolewa na akawa mama na mume wake na watoto. Sasa watu wamehubiri, akasikiza ujumbe, halafu ikafika akaamua. Watu walipoitwa mwito, akawa baadhi ya waliojitoa. Kabla kubatizwa, akasema nina neno linalonikera. Miaka 7 karibu yapata miaka 8 nyuma, wazee wa kanisa hili na kina mama, ni kanisa la Sabato lakini si hapo, anasema kanisa mahali fulani, walinilipa, akatoa hadithi yote, wakanilipa ili wamalize pasa wao. Sikujua jina wala sikuwa nimemuona tena. Nilimuona asubuhi hiyo akifungua akiniuliza mimi ni nani, hiyo peke yake, akieleza analia. Akasema nikasikia alifutwa kazi, mimi sitabatizwa mpaka huyo mchungaji kama yuko hai aje kwanza nitubu mbele zake. Anapolia watu wanalia. Ndio wazee wakatafutwa na washiriki wale wengine. Katika wale wazee wote walikuwa wamekufa 5, wawili walikuwa wamebaki. Halafu wazee, pasta akaletwa, ametolewa huko ndani, huko kichakani, huko porini kule, ameishi kuchoma mkaa, ameisha mtu wa Mungu, ameisha, amezeeka kupita kiasi. Alipokuja hapa wakaonana na huyo dada, mpango ulifanywa na conference, akaletwa na field, akaletwa. Na kwa kweli mama akapiga magoti, akalia kana kwamba anataka kufa. Pasta naye akamshika, akamkumbatia. Pasta naye akalia ile hujaona. Na mke wake yule pasta alikuwa ameoa, wote wanalia. Maana pasta aliishi kusema, Baba wa mbinguni, ukweli usipojulikana hapa duniani, siku moja ufunue siku ya hukumu. Ni kanisa la Mungu aliye hai. Wacha nikuhakikishie, Mungu wetu ukisimama naye daima hata kuacha. Na wakati wote, wakati umesimama, uhakikishe kwamba Yesu anaposimama umepiga magoti wakati wote, hata kuacha. Na anaposema tokeni kwake enyi watu wangu, na tabia mbaya ambazo zinapatikana katika nyumba ya Baba, koma milele, na umwambie Baba, naomba uniokoe, tamaa ya macho uing'oe kutoka kwangu, kiburi cha uzima Kiondoe kutoka kwangu. Tamaa ya mwili itoe kutoka kwangu. Hiyo ndiyo maana ya kutoka Babeli. Sio ati kwa sababu ulikuwa kanisa hili la Jumapili ukabatizwa ukaja ukaingia Sabato ukasema umetoka Babeli. Umekuja na ile tabia yako yote hapa. Great Controversy inasema wako maejenti wengi wa Ibilisi katika kanisa la Baba. Na kanisa hili vile unavyoliona, nataka nikuhakikishie, roho ya unabii inasema the Church of God, Seventh-day Adventist, is the Church of God on earth. And it is a church militant, not a church triumphant. Yaani ni kanisa la Mungu duniani na ni kanisa ambalo liko vitani. Sio kanisa ambalo limeshinda, ni kanisa ambalo liko vitani. Na Ibilisi anakuchukia vile ulivyo. Mwambie aliye karibu nawe, Ibilisi anakuchukia kupita kiasi. Na ndio unaona hata wakati neno linapohubiriwa mawazo inaenda mbali. Ibilisi anakupelekea mbali ili usipate kitu. Na hata wakati huo unaweza itwa kwa simu ili utoke, maana anakutafuta njia zote. Nataka niwaulize hapa kwenu, labda iwe tu ni kwetu, hapa kwenu Women Ministries Director ama kiongozi wa kina mama akitolewa anawekwa mwingine. Kuna wengine hufungia wenzao breaks na marafiki zake, yeye ametolewa, sasa anashika marafiki zake ili waweze kuzuia kazi ya yule mpya amechaguliwa. Hiyo utendeka hapa kwenu? Si yenyewe iko hapa? Wasabato ni Wasabato. Munaweza toa kiongozi wa kwaya ambaye alikuwa anaongoza kwaya na tulimpenda, halafu tumechagua mwingine na yule amechaguliwa, unakuta kwaya imesusia. Kwa sababu gani? Sababu ni mbili. Tunaweza mtoa kwa sababu ya influence na nominating committee, watu wachache wachochee atolewe. Hiyo inaweza tendeka. Na inaweza tolewa kwa sababu inaonekana kwa imekuwa very strong na tunataka kurudisha nguvu yake chini. Wakati mwingine ni wazee, si hapa kwenu Tanzania, ni kwetu Kenya. Hiyo inaweza tendeka. Lakini pia inaweza badilishwa baada ya muda, ukuta wamegoma na wamekasirika, ambao ni kazi ya Mungu na umekuja kuifanya mgomo kama kampuni ama vyama vya siasa. Tamaa ya mwili, kiburi cha uzima na tamaa ya macho. Hii yote inasema na inaonyesha mtu akiwa angali duniani na ako na udunia ndani yake. Ndivyo neno la Bwana linasema. Yohana yeye mwenyewe alipoangalia aliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni na nchi yote ikaangazwa na utukufu wake. Akasema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake, tutoke Babeli. Unaweza kuwa uko kanisani na ungali duniani. Kweli rongo? Unaweza kuwa uko kanisani kweli, lakini ungali duniani. Na nataka nikuambie, ikiwa uko duniani, elewa ungali Babeli, ungali Babeli. Na ndivyo neno la Bwana linasema, kabla mlango wa rehema haujafungwa, unapaswa utoke Babeli, unapaswa utoke Babeli ili uandaliwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na wakati unataka nikuelezee, kabla sijafika mwisho, nikuelezee kwamba neno la Bwana linaposema katika Ufunuo 18 kwamba huu ujumbe ambao unaangaziwa dunia yote, kabla mlango wa rehema kufungwa, hukumu ya upelelezi itakuwa imemalizika mbinguni. Na ikishamalizika mbinguni, kinachofuata ni mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema ufungwapo hivi, inasema ni events zinafuatana kwa haraka. Kwa hivyo mlango wa rehema ukifungwa tu hivi, kinachofuata ndani ya kanisa ni pepeto. Ukisoma Writings of E.G. White inasema shaking will be very severe. Na kupepetwa, watu wa Mungu watapepetwa. Na kupepetwa, 3/4 ya washiriki watatoka, watatoka namba kubwa. Shining stars zote zitatoka. Wameishi kwa kanisa kufungiana na kuwekeana mitego, wameishi kusengenyana na vile watakavyomaliza fulani ili asipande. Wameishi.
Na nataka niwaambie hata wachungaji watapepetwa, na wazee wa kanisa watapepetwa, na viongozi wa idara watapepetwa. Wale ambao hawakukaa na Yesu atawale maisha yao, waache kiburi cha uzima na tamaa ya macho, tamaa ya mwili, watapepetwa. Na hapa inasema mlango wa rehema ukifungwa, shaking ndio itakaofuata, na ikifanywa mara moja watoke, katabaki kakundi kadogo kanisani. Usifurahi ati kwa sababu kanisa limejaa watu 5,000 ama ngapi. Ufurahi kwamba wako ndani ya Yesu. Kakundi ambacho katakachosalia ndio kanaitwa the little flock, kundi ndogo, ndio inaitwa kanisa la masalio, yani waliobaki baada ya wengine wote kutoka, hawa ndio waliobaki, kanisa la masalio. Na katakapobaki sasa ndio katajazwa nguvu za Roho wa mbinguni ili watangaze kilio kikuu duniani. Ndio neno linasema tokeni kwake enyi watu wangu. Naombea kila mwana ATAPE aweze kuwa baadhi ya kakundi kadogo kale, the little flock, watakaobaki wakimwagiwa Roho kutangaza kilio kikuu. Mwambie mwenzako utamuombea awe mmoja wao. Utamuombea awe mmoja wao. And the little flock itakaobaki, hiyo kakundi kadogo kakijazwa nguvu, ndio watakaotangaza loud cry. Wakati unaposikia hapo inasema, malaika anasema, Yohana akasema, dunia yote ikaangazwa na utukufu wake. Maana yake loud cry itatangazwa kila mahali na kila mtu atapokea ujumbe na nuru yake itakuwa kubwa. Na watu elfu, niliwaambia juzi, mchungaji marehemu Kusekwa akija kwetu Kenya alikuwa akiimba watu 1,000 wataamini kwa ajili ya huo ujumbe wa kimya. Yaani ni kutangaza na kuingia. Within a very short time wataingia, na rafu mlango wa rehema ufungwe kwa dunia nzima. Watu wote watakuwa sealed for heaven, na wale wengine watakuwa wamepata the mark of the beast, yaani wakutiwa muhuri wa Mungu watatiwa muhuri, wakupotea watapotea. Kabla sijamaliza, muangalie mwenzako, muangalie kwa uso, muangalie mwenzako. Angalia uso wako, uangalie, huyu ndiye Mungu anatazamia atangaze kilio kikuu. Ana dalili, ana dalili ya kutangaza kilio kikuu. Nataka nikuhakikishie leo kabla sijamalizia, mali zako hazitakusaidia, mali zako hazitakusaidia kutangaza kilio kikuu, ila kunyenyekea kwako na uhusiano wako na mbingu na jinsi utakavyotumia mali hizo wakati wa mwisho kwa ajili ya utukufu wake. Sura yako haitasaidia kutangaza kilio kikuu. Huko qualification sio sura, qualifications sio mali, qualifications sio elimu, qualifications sio nyumba kubwa, shamba kubwa. Mungu wetu anasema, tazama ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali za nani? Ni nini unaweza kumpatia ili akupende? Hana haja na chochote. Utampa tu wakati unapotoa. Hautoi ili yeye afurahi, hautoi ili aweze kushukuru kwamba alikuwa ameishiwa. Kutoa kwako ndio imani yako inaongezeka. Kadiri unavyofua nguo, mikono yako inakuwa safi. Njia ambayo haipitwi inapotea. Kanjia ambayo ni kanyasi, ukipita mzoe kupita, njia itakaa. Halafu mkikaa kwa mwaka bila kupita, kamefungana. Mwanadamu ambaye hatoi neno la mbingu na hana uhusiano na mbinguni, yeye anapata kutu ya kiroho na anafungana, na hiyo ndiyo dalili ya kupotea. Na hapa ndivyo inavyosema, wewe na mimi ndio tunaambiwa kutoka Babeli, kutoka dunia, ili tuweze kuingia katika kundi la waliochaguliwa, wanaitwa the chosen ones. Nasema mbali ninyi ni taifa takatifu. Alafu inasema a chosen family, A chosen generation. Tumechaguliwa na Mungu. Na ni lazima kama utakuwa baadhi ya waliochaguliwa, ndani yako kuna nguvu inayotawala, na utasikia kila mara unawaka moto, na hata kuimba unaimba ukisema tupe moto wa. Umeshausikia ukiwaka mahali popote? Pastor, soma katika kitabu cha Revelation 3:20 ndio tumalizie. 3:20, lakini anzia 14, soma 14, Ufunuo 3:14 na 15.
Neno la Mungu linasema, Funuo sura ya 3 mstari wa 14.
Ndio, na 15 na 16. Alafu tutafunga na 3:20 tufunge.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo maneno, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mstari wa 20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Ufunuo 3 fungu la 14 na 15, 16. Nasema na kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika, na yajua matendo yako, ninakufahamu vile ulivyo. Kanisa la Laodikia ndio sisi, kwa makanisa saba ni seasons tofauti saba, na sisi ndio sehemu ya mwisho ambayo ni ya saba, yaani season ya saba na ya mwisho ndio Laodikia. Meaning ya neno Laodikia, maana ya neno Laodikia ni saa ya hukumu. Sisi ndio tunaishi wakati wa saa ya hukumu, na hukumu iishapo tu mbinguni, mlango wa rehema utafungwa. Hivi tukiishi wakati wa saa ya hukumu ambao ni wa Laodikia, barua tumeshaandikiwa, onyo tumeshapewa, Mungu anasema na yajua matendo yako. Hakuna kitu unaweza kumficha Mungu. Wacha nikuhakikishie leo. Unaenda unapata mshahara wako wote, ama umeuza shamba, ama umeuza dhahabu, ama ng'ombe, unapata mamilioni ya pesa, lakini Sabato unaweka kabahasha kako hapa, halafu unaweka 100,000 ili itishe kanisa, ungali mwaminifu. Haiwezekani. Utafanya lakini haufanyi kwa muda mrefu. Nataka niwaambie, nilikuwa naeleza wengine juzi tukiwa kwa makambi kule kwetu, kanisa la Kiingereza limejaa matajiri, magari yamejaa nje, wote wako hapo. Halafu unakuta wanatoa sadaka ya kambi 200,000 za Kenya, sadaka ya kambi ambayo hiyo ni pesa ya mtu mmoja. Mungu anaweza kukulindaje? Akulinde kwa siku 365, 365 days amekulinda. 52 weeks ameweka kwa akaunti yako utumie. 12 months iko kwa akaunti yako utumie. Halafu 8760 hours amekupatia utumie. Halafu anakuongezea, anakupa dakika 525,000 halafu uweze kutumia mwaka mzima, wewe na mke wako na watoto wako. Halafu aikupatia hiyo yote, anakuongezea malaika. Zaburi 34 fungu la 7 nasema, tazama malaika wa Bwana, tazama malaika wa Bwana, tazama malaika wa Bwana wanafanya kituo kwako. Mungu anajua wewe huwezi kuajiri hata sungusungu, anakujua, anakupatia malaika wakulinde usiku na mchana, hata barabarani. Wenyewe zaidi ya kuwa sungusungu, malaika wanakuwa your bodyguards kwa mwaka mzima, wewe na mke wako, wewe na watoto wako. Watu wamekufa kwa road accidents, watu wamekufa kwa magonjwa, na wengine wanatumia mamilioni kwenda India kwenda kutibiwa saratani, wameremewa. Halafu sasa unakuja kutisha Mungu na kabahasha ya sadaka ya kambi ya tumeweka 200,000.
Hiyo peke yake. Hata hizo 200,000 ukigawa kwa simu yako, simu peke yake kwa mwaka mzima, na simu ya mke wako, mumemaliza hizo fedha. Sasa Mungu ni nani unakuja kumjaribu? Tulipoongea nao katika makambi, Mungu akawazungumzia, akawaguza mioyo yao. Badala ya kutoa zile 200,000 ambao wamezoea kutoa kila mara pesa ya Kenya, wakatoa 1.8 million. Na hiyo ni baada hata ya kusukumwa, si kwa sababu ni kuokoka, ni kusukumwa. Wengine unatoa kwa kuogopa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tazama, anasema, ninakujua tabia yako. Wewe si moto, wewe si baridi. Ninakujua, amesema kwa kanisa la Laodikia. Ana mbingu inakujua na malaika wanakujua. Ile pesa umepata wiki hii inajulikana. Ile iko kwa benki inajulikana. Tabia yako na hata maishirio yako, your lifestyle inajulikana. Halafu maovu yako wanaijua mbinguni. Huwezi kumdanganya Mungu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Halafu akasema, tazama, hata ukiwa hivyo ninasimama mlangoni. Mungu wetu ni wa ajabu. Yaani anakutoanisha hivi kama nguo, anakuambia ona chafu yako yote, ona umevaa nguo juu ya chafu. Anakuonyesha yote, alafu anakuambia mwanangu, ningali nakupenda. Sasa anasema tazama, nasimama mlangoni, ninabisha katika moyo wako. Ukisikia sauti yangu ufungue tu. Anasema nitaingia, na akaongezea akasema nitakula pamoja nawe. Yaani mimi ni nani tule na Mungu? Mimi ni nani? Wewe ni nani? Angalia mwenzako muulize, wewe ni nani? Ati Yesu anasimama kwa mlango, anakutafutia nini? Hata usipoenda mbinguni kuna hasara gani? Kama ni kwaya ya malaika iko mbinguni, barabara zenyewe ni za dhahabu, wewe unaenda kusaidia nini? Alafu kule hatuhitaji mafundi wa kwenda kujenga, kwa hivyo wewe na ufundi wako haupo tena. Kule hatuhitaji madaktari, ati utaenda kutibu wagonjwa, hakutakuwa na magonjwa. Kwa hivyo usije ukatutisha wewe ni daktari. Hatutahitaji lecturer yoyote, wala wachungaji hawataenda kuhubiri, maana Yesu ndio neno la Mungu. Kila mtu na kazi yake, unaishia hapa. Sura yako peke yake ndio unadai, unakijiangalia kwa kioo, haitahitajika huko. Yesu anapendezwa na moyo uliobondeka, na anahitaji moyo wako. Na ndio unasikia anasema, tazama nasimama mlangoni wa moyo wako. Anabisha, anasimama, anabisha. Ukisikia sauti, anaongezea, anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Babeli inaanguka, watu wanawekwa alama ya mnyama, dunia inaelekea kuisha, na wewe ungali unakaa. Nataka niulize swali. Uko hapa, uko na nia, uko na haja na unatamani kwenda mbinguni? Uko hapa, uko na nia na una haja na unatamani kwenda mbinguni? Ni wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Maana haukuja hapa kuona tu, ulikuja hapa maana uko na haja. Mungu wa mbinguni awabariki. Wakati huu utainamisha kichwa chako, ujiombee. Unaelewa maovu yako, unaelewa ujanja wako, unaelewa ukora wako. Umeenda na umeenda kwa wachawi mara nyingi, umetembelea waganga na wetu wengine wanaweza fikiri ni ndugu zako. Wewe mwenyewe umeiba na umepeana rushwa na unajulikana mbinguni, sisi hatujui. Watu wa ukoo wenu hawapendani, maana wewe ni mbegu moja ya kufanya ukoo wenu upitane. Umedanganya wengi, na simu yako ni shahidi, yale mambo umeandika huko ni shahidi, unajulikana mbinguni. Jiombee, na unapoomba hapa ndani, kama kuna mgeni ambaye anataka kujiunga na kanisa la Mungu, baada ya kuomba utasimama. Hapa ndani kuna mshiriki ambaye jina lako liko katika kitabu cha kanisa, lakini kwa ukweli uliteresa ukarudi nyuma.
Utasimama, tutaomba na wewe. Na hapa ndani kuna wengine jina lako liko katika kitabu cha kanisa na kuna dhambi ulifanya ya siri, hakuna mtu anajua isipokuwa wewe na shetani na Mungu. Pia utasimama. Mimi Njuguna sitakuuliza ulifanya dhambi gani. Ni watu aina tatu nimeomba watasimama ili tuombe nao. Watu aina tatu peke yao: aliyeteresa akarudi nyuma, au mgeni yoyote ambaye yuko anataka kujiunga na kanisa la Mungu, ama yule jina lake lingali katika kitabu cha kanisa na alifanya dhambi ya siri mahali bila kujulikana. Dhambi isiyoungamwa itakumaliza. Utasimama.